I think that the league has been very good, and I appreciate the fact that a match of this sort, there is a lot of media people to come and then cover the pre-match conference. And I think that is good for women football in Tanzania, what I've seen so far. And coming to the game, I think it doesn't matter the situation on the ground now. We are leading on the table, and Yanga is also struggling to catch up. But that notwithstanding, I think that it's going to be a very interesting game because Simba Queens are not going to leave any stone unturned. We are focused and looking forward, just as Yanga is also much ready to give us a good game.
Maswali kwa kocha. Ameuzungumzia mchezo wa kesho jinsi ambavyo utakavyokuwa, lakini pia akizungumzia namna ambavyo attendance ya media ilivyojitokeza, akisema ni kitu kizuri kwa mpira wa Tanzania, lakini akaugusia sasa mchezo wenyewe wa hiyo kesho kwa namna ambavyo utakavyokuwa na ugumu wake, lakini nini ambacho anakwenda kukifanya. Swali kwake. Yes.
Coach, congratulations.
Name and the media, please.
My name is Florence Renatus from Office Sports Media. Congratulations for your preparation.
The first and foremost challenge is the fact that it's a local derby. These are the two clubs that always want to have the bragging rights. So that is the first challenge. And in as much as we are not looking back, they are also coming all out. And then I know the fans are also coming to cheer their teams. And for me, I think that we have also put in place what it takes to win the game, in as much as they have also prepared for the game. So we are focused, and we have our tactical ploy in mind until the kickoff time. We are much prepared. That's what I said earlier on. We are not looking any stone unturned. We are not looking back. And I know my players are poised for the game. They want to appease their fans. They want to make themselves proud. And I have also come, this is my first game to play against Yanga, because the first one, the Shield Cup, I was not on the technical bench, though I was behind the perimeter. I am now going to have the feel of the game itself. So psychologically, I am also mentally prepared for the game in as much as my players. So I think that I respect our opponent very well, and it's going to be a very good game.
Wa dabi dhidi ya Yanga Princess. Wewe ni mmoja kati ya wachezaji wenye uzoefu katika ligi ya wanawake na umecheza hizi dabi ukiwa kwenye hizi timu tofauti, ukiwa Simba, ukiwa Yanga na sasa uko tena Simba. Mnauendeaje mchezo wa kesho ukiwa unawakilisha wachezaji wenzako?
Kwanza kabisa ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya na uzima. Kwa upande wa wachezaji sisi tumejiandaa vizuri na kila mchezaji ana morali na yuko tayari wa mchezo. Tunafahamu tunaelekea katika mchezo mgumu, ni mchezo mkubwa na sio mchezo rahisi. Na pia tunafahamu Yanga ni timu nzuri, ina wachezaji wazuri na tunafahamu uwezo wao. Lakini sisi kama wachezaji tutaenda kwa kuwaheshimu katika mchezo huo. Tutafuata maelekezo ya walimu kwa maana walimu wameshamaliza kwa upande wao. Tutacheza kwa nidhamu ya hali ya juu na kupambana kuhakikisha tunapata matokeo mazuri.
Mchezo wa kesho watawaheshimu wapinzani.
Katika mchezo ambao wanawafahamu wapinzani wao kwa namna ambavyo walivyo wagumu.
Na anafahamu ukubwa wa mechi hii. Mechi ni kubwa, mechi ina umuhimu na ni dabi. Kwa hiyo tunapokuwa pamoja tunahamasishana kwamba kila mchezaji anatakiwa kujitoa, kupambana, kuhakikisha hatuwezi kupoteza tena huu mchezo kwa mara nyingine, kuhakikisha kwamba tunaenda kuwini hii mechi. Ni mechi muhimu kwetu. Wamesahihisha yale makosa ambayo yalikuwa yanatoka katika mechi zilizopita, na kwa upande wetu sisi tunaenda tukiwa na nidhamu ya hali ya juu ya mchezo, tukijua kwamba tunaenda kucheza mechi ngumu, tunahitaji matokeo. Na imani kwa upande wao wamejiandaa vizuri, kwa sababu na wao pia wanafahamu kwamba wanaenda kucheza mechi ambayo ina ugumu mbele yao. Na upande wetu sisi tumejiandaa vizuri, tunatumaini kwamba tunaenda kucheza mechi ngumu kama wao wanavyofikiria. Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa kuna ugumu, kwa kuwa kila mmoja anajua amejiandaa ipasavyo. Kwa upande wa mashabiki tunaomba tu wajitokeze kwa wingi kuja kuisapoti timu yao. Tunaelekea kucheza dabi, ni mechi kubwa. Uwepo wao kwetu sisi itakuwa inaleta chachu ya kuja kufanya vizuri, waje kushuhudia mpira mzuri, kwa maana ni timu mbili kubwa zinakutana. Tunaahidi ushindi, tunaahidi kupambana, tunaahidi kucheza kwa umoja, kuhakikisha tunarudisha heshima tena Simba Queens.